Ndugu zangu, naomba niseme mambo mawili. Juzi nilikuwa nafuatilia nikamsikia mtu mmoja na nitamtaja kwa jina, anaitwa Mansuri Yusuf Himidi. Alikuwa akiohombombwa na kuambia wenzake ambao wana ufinyu wa akili kwamba hawawezi kushinda mpaka Chama cha Mapinduzi wakiue, kiondoke katika ramani. Leo nataka niwaulize, Chama cha Mapinduzi kipi anachokisema yeye, wakati Chama cha Mapinduzi hiki mfalme wao kilimshinda mpaka ametangulia mbele ya haki? Leo nimeamua kumsema makusudi Mansuri Yusuf Himidi. Huyu mzee Himidi alimuoa bibi mmoja anaitwa Bi Aziza. Aziza akamzaa bibi mmoja anaitwa Hadija. Hadija akaolewa na Ramadhani Hilika, wakazaa mtoto anaitwa Zaina. Zaina akaolewa na Salmini Amour. Simjui Mansuri. Sasa kama anasema anataka kuikomboa Zanzibar, Zanzibar ishakombolewa. Kama kweli anataka kuikomboa Zanzibar, akakomboe kaburi la baba yake walioliuza pale ya Sharifu Musa.
Na hawa vijana wanatafuta haja yao wapigwe, wamwambie bwana, tumepigwa sisi.
Mansuri hakuwahi kuwa CCM. Babu yake upande wake kwa mama alikuwa katibu mkuu wa ZNP Mahizbu. Yeye aliamua kuchagua upande ule. Lakini shemeji yake alipopata nafasi ya urais, Amani Karume, aliitwa akaja akafanya kazi. Alipomaliza kazi akarudi kwao. Kwa hiyo alikuja huku kufanya kazi ya ushemeji. Sasa kama anataka kuikomboa Zanzibar, arudishe viwanja vyetu vyote alivyovichukua wakati alipokuwa waziri. Ndugu zanguni, muda mchache, mambo ni mengi, lakini namuombea kura. Mkisikia mtu anaitwa Pele, uhodari wake anapopata mpira anaanza kuanzia mwanzo wa goli mpaka mwisho wa goli, watu wote anawapiga chenga, anafunga. Kwa hiyo lazima muhakikishe hata kama hawa watu wametia mpira kwa pani, Chama cha Mapinduzi mkamwage kura kwa wingi ili kuwaonesha sisi tuko wengi. Asanteni sana.